Young, picha linaanza hoi, nipo hospitali sielewi nini chanzo, mapicha yananijia, so ajali so dunia, namwona mama analia, kwani vipi kuna msiba na kwa nini mnalia? Masaa kusogea, kumbukumbu zanijia, nakumbuka na shughuli ukweni kumoa Juli, nakumbuka kanichiti kanizalilisha. Wanawake wote nyoka tena nyoka la kijani, nilijifanya kupenda kupenda pasipopendwa.
Right.
Ya.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ladies and gentlemen, welcome again to Moz Public TV. Nite Mr. Bara, the king of all black men, underscore the world wide one. E bana, leo kwenye Moz Public TV hatuboy hatupoi. Tupo na mmoja miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu, japokuwa ndo hivyo tena. Leo tutaenda kupiga naye mastori moja mbili tatu mpaka 10 kuhusiana na kazi yake ambayo anafanya na mambo mengine ambayo anafanya kulingana na vitu vyake. Bro, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Ah, kawaida kabisa harakati.
Safi safi, ni aje?
E bana, pengine wapenzi watazamaji wa Moz Public TV wangetaka kujua yako kiufupi.
Naitwa Bad Dangote aka Nyuki Dume.
Nyuki Dume. So watu wamezoea kuona kwenye mtandao wa kijamii, barabarani, wapi. So pengine wangetaka kujua machache tu kuhusiana na wewe.
Mimi sipatikani barabarani kwanza.
Yes.
Yeah.
Unapatikana wapi?
Napatikana nyumbani, maskani, nini ndo napatikana ya.
Yeah. Yes. Okay, Badi Dangote ndio jina ambalo umepewa na wazazi wako.
Amna, Badi Dangote ni jina tu nipewa na mashikaji, naishi nalo kama hivyo.
Yes. Yeah. E bana, wewe kama wewe unajihusisha na kazi gani kwa sasa hivi?
Ni msanii nafanya hip hop poa hapa kwetu kati.
Yes.
Yeah.
Mambo matatu ambayo unazingatia sana ili kuonekana rapa bora hapa kwetu.
Mambo matatu nazingatia sana, naipenda kazi yangu, alafu pili napenda sana mashabiki zangu.
Yes. Yeah. Mashabiki zako.
Hicho tu.
Hicho tu ndio mambo ambayo unazingatia.
Yeah.
Eh bana, mambo mawili ambayo unazingatia sana wakati unapokuwa studio.
Ni mengi sana. Ni mengi sana.
Yes.
Kikubwa ni kwamba tu nazingatia sana mtu ambaye anafanya naye collab, kama tunafanya collab aje kwa muda mwafaka, asichelewe.
Yes. Yeah. Yeah.
Alafu kingine bwana, mimi nikienda studio kwanza siwezi nikafanya au siwezi kaingia studio sijavua shati.
Yeah. Yeah.
Hiyo never.
You never. Yes sir, tumezoea kuona kwenye mtandao wa kijamii upo maeneo ya gym. So imekaaje kitu kama hicho?
Ni vitu vya kawaida, nipo tizi.
Yes.
Yeah, tunatengeneza mwili tu fresh.
Bwana, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye safari yako ya music?
Yeah, zipo nyingi sana. Kwanza kabla sijawa bado nilikuwa kwenye lebo.
Yes.
Yeah, nilikuwa kwenye lebo ya Focus Music nikawa kama CEO.
Yes.
Lakini sasa hivi niko peke yangu, najitegemea, niko single.
Yes.
Vitu ni vingi sana ambavyo nimekutana navyo lakini siwezi nikavitaja vyote.
Right. Yes.
Yeah, so.
E bana, hapo kati umesema ulikuwa CEO wa kwenye lebo fulani ambayo hujatutajia jina. Hiyo lebo ilienda kwa jina gani na nini kilisababisha mpaka wewe kujibeba kama wewe?
Lebo inaitwa Focus Music.
Yes.
Lakini baada ya mikataba kukatana ikabidi nikae mwenyewe nikabaki single.
Yes.
Yeah.
Kundi nzima hapo mlijipata lini mpaka mkajuana si tunaanza kuimba?
Tulikutanishwa.
Yes.
Tulikutanishwa na mabosi.
Yeah.
Yeah. Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Yeah.
Yes sir. Hivi ni kolabo gani ambao umeshawahi kushirikishwa ukaja kujutia kwa nini ulikubali?
Zipo.
Yes.
Zipo, kuna collab nilifanya na jamaa anaitwa nani tena huyo amenitoka. Anaitwa Kisu Uganda.
Yes.
Jamaa wa Kigoma.
Yes.
Kwa tulifanya tu, tulikutana studio akawa amenipa hela tukafanya hapo hapo tukamaliza, lakini mwisho wa siku ile nyimbo sijapenda tulivyoingia.
Yes. Ndio kitu ambacho umeshawahi kujutia sana katika maisha yako, katika safari yako ya music.
Yeah.
Okay, wasanii watatu hapa nyumbani ambao huwezi fanya nao kazi wewe kama wewe.
Wote naweza nikafanya nao. Hakuna ambaye siwezi nikafanya naye.
Okay. Pesa ya mwisho kabisa ukilipwa ambayo huwezi fanya nao, yaani huwezi ukapokea ili kufanya kazi.
Unajua hizo ni vitu vya management mbili zikiongea. Kwanza mimi siendi kufanya collab mpaka managers yaani wenyewe ongee.
Yes.
Wakiongea wenyewe wawili huko wakimalizana mimi naingia studio.
Yes, kwa
Kwa hiyo hivi mimi sihusiki kwenye hela.
yeah, right.
Yeah, sihusikagi.
Toku uanze kuimba mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Ngoma za kwangu binafsi zipo kama 12, zipo 12, 12. Maana nilifanya EP ya nyimbo 7.
Yes. Yeah. Right. Comment gani mbaya ambayo umeshawahi kutana nayo wewe kama wewe?
Namshukuru Mungu sijakutana comment mbaya yoyote ya kunikatisha tamaa.
Yes.
Sijakutana nayo.
Mara mwisho kuguo kitu ilikuwa lini?
Hu?
Kuguo kitu.
Sija Google.
Hauja Google.
Yani long time kama mwaka jana hivi sija Google kitu.
Yes. Toka mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ngoma gani ambayo umeshawahi kuifanya unafikiri ni bora kuliko nyingine zote ambazo umeshawahi kuifanya?
Zote ni bora.
Yes, ila.
Zote ni bora, lakini kuna ile mimi mwenyewe naipenda.
Yes.
Kuna Ndoa na kuna nyingine haijatoka.
Yes.
Ila Ndoa kwanza ndio nyimbo ambayo mimi naikubali, lakini kuna nyingine ambayo haijatoka ni kali zaidi ya Ndoa.
Yeah. Right. Eh bana, video gani ambayo wewe umeshawahi kuifanya wewe kama wewe ukasema ah, yani video ni kali sana, sijawahi kuona toka nianze fanya video, sijawahi kuona video kama hii. Video gani?
Video zote ziko vizuri kama nilivyokuambia mwanzo.
Yes.
Lakini Ndoa ndo nyimbo ambayo mimi naikubali sana. Kwa kila vigezo vyote vya nyimbo yangu nitakupa Ndoa.
Yes.
Ndoa tu.
Kwa nini ndoa?
Kwa kuwa nimeifanya kwa moyo mmoja.
Una mke?
Sina mke na sina mpango wa kuwa na mke.
Una mtoto?
Na watoto wawili.
Una watoto wawili? Right. Watoto wawili wapataje na wewe hauna mke?
Kishikaji tu huko huko mitaani tu nini tunakutana tunazaa basi. Yeah.
Yes, maisha yanaenda. So hauna mpango wa kurudiana na wazazi wenzako?
Wale tutaendelea kuzaa tu, lakini kwamba mimi kuishi na mwanamke sasa hivi bado sana, bado.
Kitu gani ambacho kinasababisha wewe mpaka hivi usichukue mke?
Vitu ni vingi sana, vitu ni vingi sana kwamba hivyo naangalia kwanza kazi yangu cause sitaki kujikita kuwa na mwanamke sasa hivi.
Yes.
Yeah, nahisi naweza kuwa kurudisha kazi yangu nyuma.
Yeah.
Yeah.
Right. Yes sir. Ni mafanikio yapi ambayo umeshapata toka uanze kuimba wewe kama wewe?
Namshukuru Mungu sasa hivi, kama sasa hivi nasimama kuwa kama Badi.
Yes.
Nikushukuru bro.
Yeah.
Yeah, ni mengi sana lakini siwezi nikayataja.
Yes. Mafanikio mengi sana kama wewe. E bana, mara yako ya mwisho wewe kufumaniwa na mtu wako wa karibu ama mpenzi wako ilikuwa lini?
Valentine Day hapa hapa majuzi juzi tu.
Yes, majuzi juzi.
Yeah.
Mara yako ya mwisho kulia kwa ajili ya mapenzi ilikuwa lini?
Sijawahi kulia kwa sababu ya mapenzi na sidhani kama itatokea.
Yes.
Yeah.
Valentine Day ulifumaniwa na mtu wako wa karibu ama alikuwa mpenzi wako?
Alikuwa ni yani alikuwa ni jamaa tu amenifuma na demu wake basi tu.
Yes. Hatua gani ulichukua wewe kama wewe?
Alikuwa ni yeye. Mimi maana alitukuta tuko pale, tuko kwa biloko pale kwenye kuku.
Yes.
Yeah, akaja akavamia akasema wewe ni demu wangu sijui nini, mambo mengi sana, lakini tulielewana kianaume.
Yeah. Yeah. Rapa tatu bora wa hapa nyumbani ambao nawakubali sana.
Kwa marapa?
Yes. Hamna.
Hakuna hata mmoja.
Itimize wewe mwenyewe ujikubali hapo.
Umetaja wengine sio mimi. Ungesema kwamba marapa wa hapa kwetu na mimi nikiwemo basi nitajiweka mimi.
Yes, pengine. Yeah. Wewe.
Lakini kwa kuwa umesema marapa watatu wa hapa kwetu ambao nawakubali mimi, hakuna.
Yes. Yeah. It means hapa nyumbani hapa kuna rapa kama wewe.
Ya, inamaanisha hivyo.
Yes sir. Eh bana, tungetaka tujue una yes sir, kama jinsi ulivyoongea una nyimbo kama 12 wewe zako binafsi. Ya pengine wapenzi watazamaji wa Moz Public TV wangetaka kuthibitisha kuwa wewe ni rapa. Turapulie kidogo hapa tu, kidogo tu tuwaridhishe wapenzi watazamaji wa Moz Public TV.
Sio mbaya.
Yes.
Young, picha linaanza hoi, nipo hospitali sielewi nini chanzo, mapicha yananijia, so ajali so dunia, namwona mama analia, kwani vipi kuna msiba na kwa nini mnalia? Masaa kusogea, kumbukumbu zanijia, nakumbuka na shughuli ukweni kumoa juli, nakumbuka kanichiti kanizalilisha. Wanawake wote nyoka tena nyoka la kijani, nilijifanya kupenda kupenda pasipopendwa. Ya kama hivi bro.
Right. Okay, congratulations. Okay, neno moja kwa mashabiki zetu wa Moz Public na mashabiki zako ambao wanasema muziki haulipi.
Kikubwa uendelee kuangalia tunafanya nini na wasogee kwenye chaneli zetu, wazidi kuview na kuangalia na kutoa comment ambazo ziko vizuri za kutupa moyo, sio kutuvunja.
Yes. Yes.
Ya hicho tu.
Yeah, unapatikana kwa jina gani kwenye mtandao wa kijamii?
Ni Badi Dangote kote kote.
Yes sir.
Yeah.
Niseme asante kwa ambao ulikuwa unaendelea kutazama kwa sasa hivi na shukrani kwa ambao umesha subscribe, like and comment. What you wearing for kwa wewe ambao huja subscribe, fanya kusubscribe, like and comment. See you at the top. I'm Mr. Baro.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.